Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndani ya soka la Tanzania, ndani ya soka la Afrika ya Mashariki, ndani ya soka la bara la Afrika huwa lina mambo mengi. Kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Gendarmerie ambao utachezwa siku ya tarehe 4. Kumbuka mchezo huo endapo Simba atasare au pia atafungwa, basi moja kwa moja atakuwa ameondolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Hivyo Simba wanachohitaji kwenye mchezo huo ni ushindi pekee ili waweze kuelekea moja kwa moja hatua ya robo fainali. Tayari baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba wamekutana na Pablo Franco na kuzungumza naye mambo mengi kuelekea mchezo huo. Moja ni juu ya kibarua chake. Kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco huenda akakalia kutikavu baada ya bodi hiyo kumwambia itamfungisha virago endapo atashindwa kuifikisha klabu hiyo hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho la Afrika. Ikumbukwe moja ya malengo ya uongozi wa klabu hiyo ya Msimbazi waliompa kibarua Pablo ni kuifikisha nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na sio vinginevyo. Hivyo tayari wameanza kuwa na wasiwasi kuelekea mchezo huo. Wameona kwamba huenda ikawa ni ngumu zaidi, hebu kidogo wamtishe, wajue kwamba swala hilo litaishia vipi. Lakini bado kuna baadhi ya makocha ambao wanatajwa kuja kujiunga na miamba hiyo ya Simba, akiwemo pia kocha wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi, naye huenda akaifundisha klabu hiyo ya Simba kwa msimu ujao endapo Pablo Franco akashindwa kutimiza kile ambacho viongozi hao wamempa. Kumbuka, swala lolote ambavyo unakuwa unaingia mkataba ni lazima upewe kipaumbele au vipaumbele vya klabu. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo ulikuwa si ubingwa, lakini ni upande wa kimataifa. Je, ataifikisha Simba pale ambapo wanahitaji au mambo yanaweza kuwa magumu na akaondolewa? Mchezo wa Gendarmerie utaamua pia kibarua chake. Hii ni taarifa ambayo ipo ndani ya bodi ya Simba na tayari wamempa taarifa mapema afahamu kile ambacho kitamkuta. Tayari Pablo amekutana na wachezaji wake hii leo, amekaa nao kwa muda mrefu, amezungumza nao kuelekea mchezo wa Gendarmerie. Hii yote ni kulinda kibarua chake. Je, kwa upande wako unadhani msimu huu Simba wanaweza kufika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.